Hakuna damu ingine inaweza mwagwa saa hii ya kukuondolea dhambi. Damu ya Yesu inatosha. Hakuna kondoo tunaweza chinja, hakuna ng'ombe tunaweza chinja, hakuna kuku tunaweza chinja. Hiyo damu yote ya wakati wa Israeli ilikuwa symbolic, ishara ya damu itakayomwagwa na Yesu Kristo. Dhambi haziondolewi na pesa, dhambi haziondolewi na kondoo, dhambi zinaondolewa na toba. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuosha dhambi zako. Sasa kama unajitolea sacrifice kwa Mungu ni kwa sababu ya mafanikio yako, na wengine kuosha dhamiri. Unajua dhamiri inakuhukumu. Uliiba sana kama Zakayo. Zakayo si ati hakuokolewa, aliokolewa na akaokoka, lakini dhamiri yake bado inafanya nini? Inamhukumu. Ndiyo sababu akasema chochote niliiba nitalipa mara ngapi? Si alisema mara 4? Kwa hivyo unaweza lipa vitu ulinyang'anya watu ili uoshe nini? Dhamiri yako iache kukuhukumu. Maana dhamiri nayo inakuanga kali. Unaenda kuinua mikono nakumbuka niliiba pesa ya yule mzee. Niliiba. Kwanza ukaiba kanisani, utaabuduje? Unakumbuka uliiba spika ya kanisa. Unaenda kwanza ukisikia inueni mikono, inueni mikono, hiyo spika ikiongea unasikia dhamiri ikikwambia spika ile uliiba kanisa ya Deliverance. Unakumbuka uliiba. Uliiba. Sasa itabidi ununue spika uende ubariki hiyo kanisa, dhamiri yako iwe safi, lakini ushasamehewa.